Hello, the Luck Mom family. How are you? Welcome to our live stream. In case you are new to this page or this channel, feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So yesterday we were talking about some ladies wenye walikuwa wanachapa mwanaume. It happened that today niliweza kutengeneza part kidogo yenye haikuwa na picha ambayo ilikuwa inaonyesha damu. I shared part of it ndio tuone hao wasichana vile walikuwa wanaongea. So if you are watching me, let me know where you are watching me from first. Have you watched the clip yenye nimepost kwa timeline yangu? Ay, 48 people. Sijaanza kuongea guys, 50. Okay, let's go. Have you watched that clip? Already nimeweka yenye nimeweka saa hii ni kusema vile wanaongea. Nataka tu kutoa maneno machache hapo hivyo. We learn. We are learning. We are on the process of learning. We learn every day, day and night. Because I've been talking about these ladies who are called Dalalas and Kembois. Wamenitusi, wamenipararisha na matusi, but sichoki. Because tunataka sasa ukweli ianze kuonekana, watu waanze kulearn, watu wafunguke macho, wale wenye wako in darkness waelewe what is happening. So let me do a shout out for the first few people kidogo, then tuendelee na show. Jennifer Vanita Dibalo anasema sending love, thank you. Mary Kingo from Saudi Arabia Hill. Anita Beatrice, keep up the good work, thank you. Naomi Bochari sending love, tuned from Riyadh, Saudi Arabia. Agnes Momanyi, love you dear from Igare, thank you. Sony Hinga sending love, thank you. Faras Faisa, great job, thank you. Mary Kerubo watching from Riyadh, thank you. Ulangu, nitumie hiyo video kwa inbox. Video nilishatuma na kama huja watch unaweza watch yenye nimeweka kwa timeline, part of it. We mumesikia vile watu wana machungu. Siku ingine ukiona Dalala amenitukana, iwe ni TikTok iwe ni Facebook, usisikie vibaya, usijamu ati mbona unatukana Lucky Mum, kwa nini unatukana Lucky Mum? They don't like the truth, na lazima tutaongea ukweli. Imeanza tu kama mchezo mchezo, wakianza kuchukua hizi videos. The other day you saw walichapa Mkenya mwenzao, wakamchapa, lakini alishafika nyumbani yule msichana ambao walikuwa wanachapa. Watu wakaona ni kama ni kawaida. The following day tena wakachapa sasa dalala mwingine mwenzao, sasa ati ameleta wakora kwa building. Sasa imefika penye wanang'oa engine. Na unajua hakuna hizo spirits zitawa haunt forever. Hawasongi kutoka kwa hapo same place, wanasema wacha tu na akiamka ataenda, asipoamka tutabeba tutupe huko nje. I want people to learn. Yes. Huyu anasema sisi yake utanifikia kwa inbox unielezee sisi yako ako na nini. Saa zingine wifi inakuanga shida, maybe mtu anatumia data na hajalipwa. So ukiona mtu wenu ameenda offline one week, usinini sana. Unaona? Nimewatch mpaka nikatetemeka eti waende kumtupa kwa barabara huko and then simu watupe zibala. Surely wa Kenya, Mungu apiganie. Unajua wamesema huyo mwanaume watachukua simu yake waponda ponde, wavunja vunje sim card watupe zibala. Zibala kama hujui zibala ni nini, ni dustbin. Umeona vile wanakaa tu hivi, unaona vile wamekaa tu wanakaa, yani umepiga mtu mpaka amezirai yako hapo, we uko hapo sasa unapiga story, unasema we vile unaliwangwa bure bila malipo. Nilitaka watu wasikie tu vile wanajiongelelea, yani pia wao wako na machungu. So mimi hata wakinitusi sitawahi shangaa tu wamenitusi. Those people, they are very bitter. They are very bitter na wanamwaga hasira to the wrong people. So hata ukiona mtu akikutusi, mi naona wengine wanasema ungekufia Sudani wewe. Sijakufa. I'm here. I'm here because I want to give light to the world. Just creating awareness na nitoe watu kwa darkness waelewe what is going on.
So wale wenye walikuwa wananitakia mabaya, God, my God just ashamed you. Juu nimeona kwa comment section kwa sababu nilishare hiyo kitu. And they are forcing, and these ladies, they forget that they have fingerprints. Saa zingine tumianga akili ya kuzaliwa nayo. Naambianga wale watu wanafanya kazi ya maid, sio ati ukifanya maid we ni mjinga. Hapana, wewe ni mtu uko very special na unatumia akili. Tumianga akili ya kuzaliwa nayo kama hizi zingine za kawaida zimekataa kufanya kazi. Ukipiga mtu, kuna fingerprints. Kuna fingerprints, fingerprints zako zitachukuliwa. So utashikwa haraka sana. Wale wa kusema oh, tuvunja vunje simu tutupe zibala. Hiyo ni kama Safaricom. Saudi Arabia pia iko na connections. Kuna communication hizi Saudi Arabia telecommunication, hizi program kama ya Safaricom hapa Kenya pia wako na hiyo software. Wanaweza kutrace the last person aliongea naye, alikuwa wapi, hiyo simu ivunjiwe ikiwa wapi. Tumieni akili, saa zingine msitumie nguvu sana. Unatumia nguvu hadi unasahau kutumia akili, my friend. Apart from kuvunja vunja simu na kutupa, jua kuna software yenye itakutrace ya communication. Tumieni akili saa zingine. So mumejazana wamama wakubwa, muko tu mumejazana kama magunia, mnaambiana vitu zenye hata hazi make sense. Wewe mwenye uko na plani ya kutupa huyo jamaa kwa barabara hivyo, unajua nilitaka kuonyesha wazi that is what they do. Once they kill their fellow Africa, wanachukua wanaweka zibala. Walijiongelelea, nilichukua hiyo part niweke online watu waelewe what they do. Walisema tu tutamtupa zibala tuende tupumzike ndio turudi. Yaani wanaongea ni kama wamefika, they have made it in life. Kuna mtu anasema walimpiga na mwiko, kiatu. Mtu unaona damu inamwagika, damu inatoka kama tapu ya maji, lakini uko comfortable na umekaa hapo. Ndio ujue watu wanapenda kukunywa damu za watu, na hii ni aibu kubwa sana. Sumbua wa Mamia anasema watapatikana tu, walisahau kutumia akili kwanza. Saudi the technology is high sana. I really feel that man. Na imagine sahi familia yake wanafikiria. Wewe jiulize kama alikuwa ni brother yako, kama alikuwa ni relative wako, ya closest friend. Juu hao wamama ni watu wamezaa, wameenda kuhasulia watoto huko Saudi Arabia. Kufika pale damu imekuwa tamu. So they just wani wanaua kuua tu sio kitu. Na ndio naambianga watu, by the way, if you're in a contract, stick to your contract. Mumeshaona hao watu, kuna watu wanauliza kama huyo jamaa alikufa ama mimi nitapeana information baadaye, kwa sababu sometimes vitu zingine huwezi sema amekufa na upate ako hai. Juu mi sija confirm, nimeona watu wakisema it might be fake news, but mi sija confirm personally. Sasa wale watu wa contract, Kenyans wenye wako kwa contract, hii clip ni kama kila Mwarabu ako nayo. Irene Nyanduko na kuona Barini kwaje? Sasa unaona wale watu wenye wa contract, Kenyans wenye wako kwa contract saizi, mabosses wenyu wako na hizo clips. Juu nimeona watu wakiconfess hapo kwa comment section wanasema bosi wangu ako na hiyo clip, bosi wangu ako na hiyo clip. Imagine sasa au Waarabu unajua wanafikirianga tu kama watoto, the moment wanaona wewe ni Mkenya na hao ni Wakenya walikuwa wanapiga watu wao, na wamejisema sisi ni Wakenya, tuogopi, unacheza na Wakenya, na unaona wanaona ni mtu anapiga anatoa damu. So those ladies who are innocent wanaenda kuumia kwa sababu ya hii clip. Na ndio naambianga watu kuna madalala na makemboi hawana haja na maisha, wamechoka. Ulisikia mwingine analia hapo, yeye analiwa bure, hajapewa kitu. Yaani analiwa tu, hiyo roskoko yake imeoza. Hajapewa kitu. Sasa ako na hasira, alipata nguvu ya kung'oa huyo mwanaume engine. Huyo mwenye anaongea yani ako na hasira, anasema yani hata saa zingine mimi nalewa bure. Mimi sitaki kutamka vile alikuwa anasema, lakini roskoko ilikuwa inakunwa kunwa na kutafunwa bila malipo. Kuonyesha hiyo biashara ya M-Shwari ndio naambianga watu ndio inaendelea sana sana pale Saudi Arabia na au madalala. So So unaona sasa wako broke, Rosecoco imetafunwa, hakuna malipo. Wakikupata kwa shida wanakuchomea everything. Na mimi kuna mtu niliona kwa comment section akisema sasa wameng'oa wakunywe supu. Tunaweza taka tujue kama walikunywa supu kama ilikuwa inaonja aje. Huyo mwanaume amelia akiita Mungu. Akiita Mungu lakini hakuna mtu anamsikiza, ilikuwa all in vain. Hata kama ni kufunza watu lesson, nyinyi mlijiwashia moto. Na hiyo ndio fact. Mlijiwashia moto yenye haitazimika haraka hivi. Juu watu wameshajua wasichana wengi wa Kenya ndio makemboi na madalala. Sasa hata hao wanaume wengine wa Pakistan wenye walikuwa wanawatumianga kama vifagio, saa hizi hautakuwa kifagio tena, lazima watamwaga damu pia. It's very painful. Unaona mtu umepiga mtu damu inamwagika kila mahali, amelala kwa floor, umekaa tu hapa una haraka. Unajua ukifanya damu pia, damu ni mbaya sana. Damu inakufunga. So inakufunga tu, unasikia kutoka na utoki. Sasa kama wamempiga, amezirai, amemweka damu hapo hapo chini. Sasa hawataki kwenda, ati hapana. Yaani ndio ujue hao watu wako na kari jingine yenye hata ieleweki. Ati sasa hawa hawaendi. Wanangoja mwanaume mwenye ako hapo aende kwanza, ndio waende wamtupe kwa barabara, ndio wavunje simu. Haki saa zingine kutumia akili ni kitu muhimu sana. Hata kama walikuwa wanasema oh, tutatoa namba delete yenye alipiga, na mja delete kwa system, hamja delete kwa system. It's so shameful. Na ndio mimi naambianga madalala, mimi sitawaogopa hata kama mwenye anasema country, usiseme country Suzy, usiseme country kwa sababu sisi hatutaki kuleta mashida. Juu mimi nilikuwa nasikia wanamlazimisha aseme yeye ni sio ni wa country fulani, of which I can't mention. Wenye walikuwa na masikio walisikia. Na mimi situmii tena mtu zaidi video. I have sent that video since morning na nimechoka. Kama ujaona unaweza ona yenye nimeweka kwa timeline. Because huwezi sema country saizi, hiyo kitu inakaa ni kama is very sensitive. Unaona? Mtu anakaa anasema anajigamba yeye ni Mkenya, then anaanza kuwasema unajua hapa tuko Saudi. It's okay, mko Saudi, so what? Kama mko Saudi. Mtu anauliza sasa tutajificha wapi jamani? Watu wanaumia, uko wapi wewe? I don't think kama naweza jibu hiyo question juu mimi naongea vitu zingine tofauti. Ukitaka kuniambia kitu unaniambia direct without asking my location. Na in a polite notice tu, sio nini. Yaani ni vile tu unaona kama hiyo sio ya maana saa hii. Aibu ni kubwa sana yenye imetanda kila mahali mtandaoni. Wale watu wenye wataumia saa hizi ni wale wenye wako kwa contract, wako innocent, na juu sasa ni Wakenya wanaumizwa sana. Wakenya watazidi kunyimwa visa kwenda kwa countries zingine kuhustle. Itabidi watu wamerudi nyumbani sasa. Ni kama hakuna hiyo biashara ya Rosecoco haifanyi kazi hapa Kenya. Hapana, wewe usiniuze Suzy. Nani nasumbua wa mami, usiulize penye niko. Na mbona unataka kujua penye niko? Kuna mtu anasema wamewasha moto ambayo haitazima. Sio rahisi, haitazimika saa hizi. Hata wale makemboi wenye wako saa hizi nje na uko kwa unafanyia Mwarabu kazi ya nyumba, jaribu kuleta usalama. Ubaki hapo. Juu bado sasa msako ilikuwa inaendelea, lakini sasa itazidi. Imagine it's very painful. Ukiona mtu damu inamwagika na watu wako tu hapo wanasema tu lazima tu deal na huyu jamaa, lazima tufanye ABCD. That is not good. By the way, watu wenye wako kwa contract saizi, Hao mabosses wenye wamepata hiyo clip. Na unajua saizi hao watu hawafanyi kazi. Wako tu mtandaoni, wako TikTok, wako kila mahali wanatumianga video, wanasema see this Kenyans mafi koyes, so Kenyans mafi faida. Sa unaona wanasema tu vitu negative about Kenyans. Unaona? Sasa hata sio Saudi peke yake, watakuwa wameharibia Middle East karibu yote. Juu ni kitu video inaenda kila mahali, kila mahali. Kila mahali, kila mahali. It's really unfair. Kemboi walianza kama mchezo na hao madalala. Walianza kupiga watu wao wamezoea. So ni kama hiyo kitu imeingia kwa damu. So wameamua sasa tutafanya anything hata kama tuko in a foreign land. It's really unfair. It's uncalled for. Kama if you're one of those dalalas, no, you will never have peace. Unaona? Harriet anasema hii kitendo inaweza umiza kila Mkenya everywhere because hiyo information si ati iko Saudi peke yake, it is all over. It's all over. It's all over Middle East, kila mahali in the whole world. So watu ukiona madalala wanalia sana, we jua tu ni Rosecoco yao imeumia pia malipo. Huyo msichana ameongea vizuri sana kwa hiyo clip. Ujue tu hiyo machungu yote ni hiyo Rosecoco imeharibiwa na hakuna malipo, ndio maana anamwaga hasira kwa hiyo makende ya huyo mwanaume. It's really sad. Ni vibaya sana. Ni vibaya sana. Watu wajichunguze vizuri sana. Kama we ni Kemboi na mlikuwa mnasema kuna dalala wazuri na kuna Kemboi wazuri. Aje sasa unaona kama watu wanaenda wanakutana wanakuwa kama flock, a flock of sheep kabisa. Wanafikiria wako na akili moja. Hakuna mtu mwingine anaweza ambia mwingine wacha wacha. Mwingine anasema chukua video vizuri, mtoe nguo, chukua video, funga yeye miguu. Yaani wanaongea sauti moja. Waangamize tu mtu na sauti moja tu. It's very shameful. Sasa mtafanya watu hawawezi kusaidiwa. Achanja anasema amebakisha 2 months yarudi nyumbani. Anza kuambia bosi wako akutafutie exit na aanze kukupanga utaenda nyumbani, mwambie mapema. Bosi saa hii akuulizia Kenya what is wrong haki. Ya watu wanashangaa. Watu wanashangaa. Ya watu watakosa visa, mkuje tu hapa nyumbani tulipe ushuru tu kwa pamoja. Rudini tu nyumbani. Tujaribu kujenga nchi yetu sasa, inabidi. Watu watanyimwa visa kwa sababu ya hizi. Kwanza unaona kitu fani hii kujikaranga, watu wamejikaanga. Unaona huyo mwanaume. Huyo mwanaume ni ngozi nyeupe. So watu watainterpret kivyao. Na sasa hiyo italeta uadui kati ya nchi zingine na Wakenya. Maids watanyimwa kazi kila mahali. Kenyan maids itakuwa ngumu sana kupata kazi, hata sio maids peke yake, hata iwe ni hizo zingine, hata kama ni cleaner ama ni nini, watu watakosa kazi.